Mpakani, kuna maingiliano makubwa na mataifa ya nje. Kuna watu wenye nia mbaya na nchi yetu, wanaingia na kutoka kwenye nchi hii wakiingiza vitu vya aina mbalimbali. Hapa naongea na wafanyabiashara, wengine ni wenzetu, lakini wengine ni wa nje. Sijazungumzia swala la kulipa kodi ambao ni wajibu wa kila mfanyabiashara, lakini kuna vitu vyenye kuleta madhara kwa Watanzania, vipodozi, vyakula vilivyo expire ambavyo haviko kwenye viwango, havijapimwa, vinaingia nchini. Tuko mpakani, sisi ndio tunaopokea. Kuna watu wanafanya biashara vizuri sana na wanafanikiwa, wanaleta na sadaka, lakini wanafanya biashara za magendo. Sasa wachungaji, labda Mungu akufunulie kama alivyofunuliwa kwenye uuzaji wa ile nyumba ya Paulo na nani sijui nani yule, nyinyi mnajua, walikula ile hela wakaficha. Sasa Roho Mtakatifu akawalipua. Sasa na nyinyi Roho Mtakatifu akiwafunulia, kuna sadaka zingine zinaletwa zimetoka kwenye mikono sio salama, sio safi. Hela nzuri unaila kwa amani, umeipata kwa jasho lako na kwa njia halali. Nazungumza na wafanyabiashara, bahati nzuri mmewaalika wote wale nawafahamu, wengi nawafahamu. Nilikuwa simfahamu mama GDM tu, lakini bwana GDM tuko naye karibu, anafanya vizuri, na wengine. Yule mkulima nilifika mpaka kwake, huyu wa kahawa huyu, punga mkono bwana. Alikuwa na shida ya umeme, amepata umeme, hakurudi tena. Ofisini msaada. Ni kweli bwana. Sisi tunachapa kazi tu. Na mimi tuko hapa kuhakikisha amani inakuwepo, utulivu unakuwepo, kila mwananchi anafuata sheria na taratibu za nchi hii. Lakini kitu kikubwa, kila mmoja atachapa kazi. Na hili ndio eneo ambalo tunakosea sana kwenye kufanya kazi. Mimi niwapongeze Songwe, mnafanya kazi. Wale wanaolima wanalima, wanaofanya kazi wanafanya kazi vizuri. Lakini mbona bado umaskini unatuandama? Ndio tunapata maendeleo. Kila mtu ukikutana naye anasema Songwe inakwenda spidi, inakwenda spidi. Mimi nikizunguka hapa kuna maeneo hatufanyi vizuri, kuna